Asante shemeji.
Nzuri.
Antoni namkuta?
Sasa vipi, kuna nini?
Sijaja hapa kwa sababu ya maswali. Kama Antoni yupo, niitie Antoni.
Sasa namuita, yupo ndani.
Sawa, niitie mara moja.
Sawa.
Nadhani anijui vizuri. Hasa leo. Ngoja tuone.
Poa, vipi mbona wewe kwenye nyumba za watu unapiga kelele asubuhi asubuhi, unajua kama watu wamelala?
Utakuwa lini? Vitu vyangu ambavyo nakwambia unamfikishia mke wangu. Eh? Haya mambo ni ya kwetu sisi wawili, mimi na wewe. Sio kumfikishia mwanamke wangu. Antoni, wewe sio wa kunifanyia hivyo. Vitu vingine vimezee kifuani mwako. Sio kwamba kitu ambacho nakwambia unaenda kumfikishia mke wangu.
Muda wote tu unakuja hapo unaimba tarabu, unaimba nini? Au hujui kama watu wamelala ndani huko? Eh? Afu nishakwambia hapa nyumbani usikanyage. Wewe unakuja tukijio kifua wazi unakuja unanivimbia ndani kwangu. Unaona? Hebu nakwambia pamoja. Wewe nimekwambiaje kuhusu huyu?
Nimemwambia asije hapa nyumbani.
Sasa imekuwa vipi mpaka anakuja hapa?
Mimi nimeshangaa tu amekuja hapa nyumbani. Kwa hiyo naomba unisamehe.
Basi nenda ndani. Wewe mwanangu. Oa. Kwani unajikuta nani nakuuliza?
Nisikilize mwanangu.
Wewe unajikuta nani wewe?
Oa, sikiliza mwanangu.
Kuja kusikiliza wewe unajikuta nani?
Oa. Oa, wewe mwenyewe oa, tulia mwanangu.
Wewe unajikuta nani nakuuliza?
Oa. Oa.
Wewe unajikuta nani?
Shemeji!
Wewe unajikuta nani nakuuliza?
Wewe unasemaje?
Shemeji jamani!
Wewe unajikuta nani? Wewe unajikuta nani wewe?
Wewe unasemaje? Wewe unasemaje?
Mwache basi jamani.
Wewe unajikuta nani kwani wewe?
Ah, jamani.
Unakuja mtaani kwangu unanitambia. Unajua mimi ni nani?
Shemeji jamani, jamani.
Nakuuliza unajua mimi ni nani?
Shemeji
Oa.
Hebu naomba nisikilize kwanza.
mwache.
Ah, sikusikiza vipi?
Mwache, mwache.
Unajua mimi ni nani? Eh? Unajua mimi ni nani?
Mwache jamani, Amina. Jamani majirani.
Wewe nitakuja nikuzingue mwanangu.
Oa, tulia hao, sikiliza chochote.
Wewe nitakuja nikuzingue.
Jamani, hebu mwacheni jamani, shemeji nenda nyumbani.
Wewe. Wewe nitakuja nikuzingue mwanangu wewe.
Mimi sijajua ugomvi wangu hauishi leo wala kesho.
Tulia shemeji.
Nitarudi tu hapa kwako. Na wewe unanichukuliaje mwanangu? Au unanichukulia baridi mwanangu? Oya, sikiliza mwanangu. Oya.
Mwache shemeji, msamehe, tuondoke.
Nitakuja nikufanya kitu kibaya wewe mwanangu wewe.
Acha msamehe, acha shemeji, nenda nyumbani.
Sikiliza mwanangu, tutakutana barabarani. Mimi mwenyewe gwiji kama gwiji.
Usipende kubwabwaja. Kama mtoto wa kike. Sawa, tutakutana. Mimi na wewe tutamalizana. Mimi naondoka.
Ukiniacha nimuonyeshe mtoto. Tena wewe tukutana naye barabarani, ama zake ama zangu.
Msamehe mume wangu.
Ingia ndani.
Kapu yetu imefana kama pete na shada. Baby you feel me, baby you feel it too, baby oh. Tuishi popote mtini hata kwenye kibanda. I'm the first and the last. You my queen, you my koti, moyo na nenda less. Oh my gosh, when I touch my body, haya mapenzi ya nini kuficha? Mbio za sakafuni, ukingoni zimefika, naweka wazi ya nini kufisha? Teni paparazzi, wapige mapicha. The love for now, too much, too much, too much. The love is too much, too much, too much. The love for now, too much, too much, too much. The love is too much, too much, too much.
Waiter, ongeza vinywaji hapa, nataka walewe.
Naomba unilipe kwanza hela yangu.
Kwani shida yako nini dada? Hela yako mimi nakupa. Namalizana na wewe hapa hapa. Usiwe na wasiwasi.
Mhudumu, mbona nakupigia makelele, shida nini?
Tena mimi na
Shangaa huyo boya na hela zake za mawazo.
Sikiliza bro. Yaani wewe nakuona kabisa hapo, wewe unajichetua chetua, una lolote. Hela yako yenyewe 10,000. Songea na maboya mimi.
Kijana ndo amefikia hatua hii kweli? Inasikitisha sana.
Ndio mambo yetu ya siku hizi haya. Vijana wa siku hizi.
Kweli leo nimeenjoy sana.
Nimeenjoy sana sana.
Bryson, unanisikitisha sana. Unanisikitisha sana. Sikutegemea. Umefikia hatua hii kweli Bryson, unakunywa pombe, unashinda baa, unakesha baa kweli? Kwa hiyo yote ambayo tumekuwa tukizungumza kweli, yani ndoa inakufanya ufikie hatua kama hii kweli Bryson? Unafundisha nini jamii? Unafundisha nini watu ambao unakaa nao sasa? Angalia hao mabinti unawafundisha nini? Si shemeji zako hawa na kweli, kiukweli sikutegemea, sikutegemea kabisa, sikutegemea kuona kitu kama hiki kutoka kwako Bryson. Hebu niambie, ni nini hasa shida mpaka imepelekea wewe kuwa katika hali kama hii?
Mchungaji, kiukweli kufikia kwenye hatua ile pale ambapo umenikuta, kwa kweli ndoa yangu bado inanichanganya sana. Ndoa yangu inanitesa sana mchungaji, na ndio maana nimefikia hatua hiyo ya kwenda baa na kwenda kulewa ili nipunguze mawazo mchungaji.
Unakumbuka mara ya mwisho nilizungumza nini na wewe Bryson? Nilikwambia kama jambo litakuwa limeshindikana kabisa, utahitaji kuonana wewe pamoja na mke wako. Sasa hatua ya kwenda wewe baa kule ndio suluhishi la matatizo kwenye ndoa yako? Hmm? Kweli Bryson? Nahitaji unijibu, niambie kwenda kule baa ndio suluhishi.
Mchungaji, sielewi nifanye nini kwa kweli, hadi kufikia hatua ile pale msielewi, na sijui nani ataniokoa kwenye dimbwi la mateso kama hili mchungaji.
Bryson, umefikia hatua hii, wewe si umeokoka? Mbona unafanya mambo ambayo hayampendezi Mungu? Hebu angalia unapoelekea kwa sasa, alafu kumbuke nini unafanya. Sawa? Hapo hapo unaendelea tu kujiongezea matatizo wewe na familia yako. Hilo sio suluhisho. Pombe sio suluhisho, Bryson. Muogope Mungu, kuwa na hofu ya Mungu.
Unasikia shemu, mimi hapa nilipo nimeamua kubadilisha maisha yangu yale ya zamani yale. Sasa hivi mimi ndo nimeamua kumrudia Mungu. Sasa na wewe tafadhali, na shemeji yangu jitahidi kumwabudu Mungu shemu, achana na hayo mambo ya mapombe pombe hayo ya nini?
Sasa Bryson, nahitaji kuzungumza na wewe faragha mawili matatu.
Sawa mchungaji, nipo tayari kukusikiliza mchungaji wangu.
Kabla sijazungumza, ngoja niwaruhusu hawa mabinti kwanza watupishe. Sawa? Mabinti zangu, naomba kidogo mtupishe kidogo, alafu baadaye nitawarudia nikimaliza mazungumzo na Bryson.
Sawa mchungaji, tumekuelewa. Upendo, twende. Haya.
Sasa Bryson, kwanza kwa hali ulionayo mpaka sasa hivi, najua hata tukizungumza tunaweza tusielewane sana, lakini ninataka tukitoka hapa, mguu wangu mguu wako, sawa, mpaka nyumbani kwako, na baada ya hapo nitakuacha pale upumzike kwanza ili uwe sawa, ila siku ya kesho nitahitaji kuonana na wewe pamoja na mke wako.
Sawa mchungaji, nimekuelewa. Nitafanya hivyo.
Ndoa ni jambo la baraka. Kwa hiyo mimi ninachotegemea ni kwamba ndoa ifanyike sababu ya wewe kupiga hatua kwenda mbele kwenye maisha yako na sio kurudi nyuma. Sawa Bryson? Kwa hiyo mimi ngoja nikuombee, Mungu akupe neema na akupe uwezesho na nguvu za kukusaidia kuweza kuhimili katika hichi kipindi kigumu ambacho unapitia Bryson. Binafsi ninasikitika sana na ninaumia sana kwa haya ambayo yanaendelea kwenye familia yako. Sawa Bryson?
Sawa mchungaji, nimekuelewa.
Mpaka hapa ninapozungumza mimi na wewe Bryson, umeshamwacha Mungu, kwa sababu kitendo cha kuingia kuanza kunywa pombe, umekuta pale uko na wanawake, tayari umeshamwasi Mungu. Kwa unahitaji kuomba toba upya, rehema za Mungu ziwe juu yako tena, ili uweze kupiga hatua upya kwenye maisha yako. Na wakati mwingine unaweza kumruhusu shetani akaharibu kabisa ndoa yako na maisha yako kwa ujumla. Kwa hiyo Bryson, mimi nakuombea, naamini Mungu ni mwingi wa rehema, atakusamehe na kila kitu kitarudi sawa. Lakini naomba ujutie kwamba hiki ulichokifanya si kitu sahihi mbele za Mungu na kitakuharibia maisha yako kama utaendelea katika hali hii.
Kwa kweli mchungaji, najuta. Na mimi nimejikuta tu nadumbukia, hata sielewi nimedumbukiaje kwa dumu kama lile pale. Sielewi mchungaji.
Basi sawa Bryson, mimi sitakuwa na mengi ya kuzungumza na wewe zaidi. Nafikiri siku ya kesho tutapata muda wa kutosha kuzungumza pamoja. Lakini saa hizi hebu ngoja nikupeleke kwanza nyumbani.